Ligi ni chini kamati ya masaa 72. Mimi naona hao watu kwanza wana afya ya akili. Siwezi kuongea nao wala siwezi kuwasii kitu chochote. Wana afya ya akili. Kabla ya kutoa maamuzi, akili zao zipimwe. Akili zao zifanywe nini? Zipimwe. Kwa sababu wanatoa maamuzi ya kuizulumu Simba. Unajua kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo hii ilichofanyika Zanzibar sio kosa ya mara ya kwanza. Mnakubaliana hilo waandishi, kwamba hilo sio kosa la mara ya kwanza Simba kudhulumiwa? Kwa hiyo mimi hao watu siwezi kukaa nikaongea nao au nikawaomba. Mimi nitaongea na Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Mheshimiwa Makonda. Mheshimiwa Makonda, hii kosa sio la kwanza. Sisi Simba tumeshanyimwa haki karibu mara tatu na mechi na hawa hao nyuma mwiko. Ina maana kama kufungwa hatufungwi kihalali. Kuna mechi ambayo Kibu Denis alidondoshwa karibu mara mbili kwenye box.
Mwaka juzi.
Tukanyimwa penalty. Refari alikuwa Kayoko. Sasa hao mimi nawauliza hao bodi ya ligi kwamba huyu Kayoko ambaye alivuruga mechi ya Simba na Yanga na kutunyima haki yetu, leo mnamweka kuwa kamisa. Ninyi mnaitakia nini Simba? Mheshimiwa Waziri, mimi nasema hawa wawajibishe, wajiuzuru wote hao. Hawafai kuiongoza hiyo bodi. Yaani wajiuzuru. Kwa sababu hao ndio mimi nasema kwa wanaidhoofisha mpira wa Tanzania. Hao wana mkono mkubwa katika kuidhoofisha mpira wa Tanzania. Ndio maana kwenye mashindano ya kimataifa tunafeli. Tunafeli kwa sababu gani? Kwa sababu hayo madudu wanayofanya, kwa mfano kumbeba nyuma mwiko. Nyuma mwiko anabebwa ligi ya ndani, ikija kwenye mashindano ya kimataifa anafeli. Sasa niye mna mkono mkubwa katika kuidhoofisha ligi ya Tanzania na mpira wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ninyi mnawajibika mjiuzuru. Alafu huyu Karia, Mheshimiwa Karia, wewe leo ulivunja ile, mwaka jana ulivunja bodi yako ya ligi kama rais wa TFF. Sasa leo kinashangaza kwamba hao watu uliowateua wana madudu hayo hayo. Sisi hatukuelewi pia. Kwa hiyo mimi namuomba sana Mheshimiwa Waziri kwamba awawajibishe hao watu wajiuzuru. Hawafai kuwa katika bodi ya ligi. Wanaegemea upande moja. Na leo wakati sisi tunapoonewa, leo bodi imetoa tamko wenyewe kwamba Simba wamezulumiwa goli. Simba wamezulumiwa goli, wamekiri wenyewe. Leo wamekiri wenyewe, afu leo mnakaa mnamfungia mshika kibendera yule Kasim Mpanga sijui nani huyu?
Kasim Mpanga.
Mnamfungia miezi 6. Mnategemea, mnataka nini? Mnatafuta nini? Uamuzi ni kwamba hao yani wasimamishwe, wafungiwe maisha. Ninyi ndio mnafunga uchafu. Hii bodi ya ligi haifai. Kwa sababu niye wenyewe mlisema kwamba mmekiri Na vithibitisho vipo kwamba mmekiri kwamba ile ilikuwa goli la halali.
Goli ni halali.
Sasa leo inakuwaje kwamba eti mtu unajua huyu Kayoko au Elsasi
Zalabija
wanapewa miezi 6 wanafungiwa, miezi 3 wanafungiwa, wakirudi yale yale madudu yale yale. Sasa hiyo itakomeshwa lini? Mwisho wake utakuwa lini?
ndio maana mbona uendelee.
Kwa hiyo mimi ombi langu kwamba hawa wawajibishwe, hawafai kuwa katika bodi ya ligi. Hawa wanatoa maamuzi kwa maelekezo. Na pia katika hilo ni wasii viongozi wangu kwamba kwa nini hilo swala tumelinyamazia kimya? Jamani wana Simba,
Ya.
sisi tuko chini ya mwenyekiti nani?
Murtaza Mangungu.
Anawajibika. Kwa nini amenyamaza kimya yeye? Sio swala kunyamazia kimya hilo. Kwa nini amenyamaza kimya? Namuuliza Mangungu, kwa nini mpaka leo umenyamaza kimya? Unatuhusu sana. Hebu chukulia hatua. Kama kweli wewe unaipenda Simba, tunataka uchukue hatua. Kwa sababu wenyewe si wameshakiri kwamba ilikuwa goli. Sisi tupiganie tupate pointi 3. Na kama ikishindikana bado ngazi zipo za kwenda. Lakini leo nashangaa eti tumekaa kimya viongozi wa Simba. Sisi tunakutegemeeni nie. Nie ndio watetezi wa wana Simba. Leo mtakiri mkae kimya. Kama mmeona kwamba bana hao watu tumeshindwa hapo kututendea haki, twende hata FIFA. Lakini hii mazoea ikomeshwe. Maana imeshakuwa mazoea. Ndio maana nasema kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa. Kwa hiyo mimi namuomba viongozi wangu, viongozi wa bodi, mwenyekiti wangu, wote nawaomba kwamba hili swali tusilinyamazie kimya. Wenyewe wameshakiri, sasa bado kwa nini tumenyamaza kimya? Je, mmeridhika kwamba huu mchezo tukose pointi 3? Mmeridhika? Niwaulize, hii pointi 3 sisi tunataka za haki yetu. Sisi hizi pointi 3 tunazihitaji, mtupiganie. Wameshakiri wenyewe, sasa tunasubiri nini? Tunachosubiri nini? Mimi hapo nimemaliza.